Kiachwa. Wacha tuone. Wacha tuone. Wacha tuone. Twende kazi, twende, twende. Ah, hata unga. Utaki kupata unga ya kurudi soko? Ama hujaunga? Hujaunga bado. Ata tujaribu. Twende kazi. Sekunde ni 10, gonga boli. Ukiachwa na urudi. Haya, wacha tuone. Ndio hiyo, ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo, ndio hiyo. Ah! Bahati ya mwenzio usilalie.
Bro, maze, we bro, hata ni nini bana eh? Hata unga, sure, hata unga.
Amepata za kwanza.
Eh? Amepata unga tu?
Eh.
Eh, naomba msamaha.
Imekaribia, imekaribia.
Ah, lakini wewe Mark, ngoja Mark alipata unga kweli huyu? Are you sure?
Pale, pale.
Ah, sawa sawa bro. Hey bro, hey. Ah, lakini no hata ngoja nilikuwa nimekunywa maji, umpata uko you serious? Wewe acha jokes bana, wewe acha jokes eh. Umpata unga bro?
Nimepata. Na nilikuwa nataka hii black.
Juma,
Eh.
Ni ile
ikikaribia,
Eh.
imenicheza kidogo.
ikikaribia, umejaribu sana lakini haijaingia. Kwa hivyo tutakupatia unga 3 ya kujaribu, lakini
Ah. Oh.
Ilifika pale.
ikiingia ni unga 5.
Bro, sasa pigia wife mazie mwambie ajipange mboga, aekelee
Awekelee maji.
Akelee maji.
maji. Niongee na Jacinta kupatia ofa ama uko sawa?
Tuko sawa.
Ah, sawa sawa. Ah. Usiende na stick yetu bwana. Ah, uko sawa? Mwenzangu huyo hata na mama jishindia unga bwana. Alikuwa anasema bro uko sawa sasa na bro now you can leave us bana. Au unataka kuchukua unga zote? At least pia wengine washinde bana. Ni mwenzangu ambaye amecheza mawili matatu hapa akapata. Nilikuwa nimeshinda nini mimi?
Wewe ulishinda zako ni hizo.
Walikuwa shinda? Oh,
We.
Hata ni neke hii. Neke hii. Angalia tucheze alafu Nick. Nick ako na podolo podolo, wajua sura yake pia si ya TV. Kwa hivyo ako na podolo podolo. Nick njoo. Njoo njoo Nick. Njoo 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 njoo.
Hapa mwisho.
Bro, simama pale kidogo. Bro. Hebu tueleze mambo. Mimi hii kukreki kreki inanichizisha chizisha. Cricket hii ni nini?
Hii cricket ni mchezo mpya maridadi. Kwa hii hafla hii mchezo sisi ndio tumeanzisha. Vile Safaricom ilianzisha M-Pesa, sisi tumeanzisha huu mchezo dunia nzima, ndio wa kwanza wachezwa sasa hivi. Na sasa tumeleta kwako ndio watu, kila mtu asikie, ajue, aanzie kucheza. Lakini hatusema si mchezo tu, una maana chini ya ndio maana unaona tuleta mambo ya usigonge boli, agonga boli, usigonge bibi, ukiachwa achika.
Mambo ya gender based violence haya.
Na ingine kwanza tumekusudia mingi sana vijana wanapatwa na shida sana ya mental. Wanaachwa na msichana anaenda anajinyonga ama anafanya vingine. So tunasema usikreki, yani mawazo yakikuzidia kuja ucheze crack it.
Ndio cheze hapo. Oh, usichizi, usikreki.
Usikreki, crack it.
Usikreki, crack it.
Crack it. Na pia tunaleta madaktari pia vile ulikuwa uliuliza swali ya muhimu sana. Uliuliza ukiachwa waenda waoga kwanza.
Yeah.
Lakini sasa tunataka pia uoshe hata akili zako.
Manake ndio angalia ni wewe niko kwanza nisiende. Wewe nyinyi mwasema ati ukiachwa
Achika.
unaachika, si ndio? Sasa nimeachwa nimeachika, si ndio?
Ni kabisa.
Niko single, yeah.
Usimrudie umdhulumu ama
Usimdhulumu eh. Lakini urudi soko. Ba lazima bro kwanza nikaoge ndio nirudi soko.
urudi soko. Bas sasa kuoga ni ile kuoga pia, lakini ile kuoga ndio, lakini kimawazo ndio tunasleta hapo.
Ni kwa mtu tofauti kidogo. Eh. Kia pia kimawazo. Eh, kweli eh.
Ndio tunaita mental hygiene.
Ah.
Ndio kwa sababu ukienda pia kule utakuwa na mawazo mabaya ile bado kuna kauchungu fulani kamekemea pale.
Eh. Manake kule bado kuna
Basi
Bro, nimeangalia sheria ni tofauti kidogo hapa.
kabisa tofauti zaidi, weza rusha na mkono.
Nimeona
Kwa hivyo 90% ya watu wanaweza cheza pool, wale ambao hawawezi cheza sasa hivi. Asilimia ngapi? 90. Inafungulia akina dada, akina mama, hata akina magogo wetu na shosho wetu wanaweza cheza hii.
Manake yeye hoja mkono labda lakini sasa yeye anakuja tu anasema nani Wanjiru ni eka unga nakuja na weka maji nakuja na unga.
Watingika. Bas. Angalia, angalia, angalia.
Bro, yani bro, yani unajua ndio mambo yetu.
Na una bahati leo. Uko sawa.
We, na kismat.
La kuona.
Na kismat sana.
Sasa mpatie unga yake basi haraka haraka.
Mpatie unga. Kwa hivyo mbona mkaanzisha Nairobi? Mbona hujaenda maeneo mengine bro?
Tunataka sasa, ndio maana tumekuja kwenu hapa, tunataka kusafiri na nyinyi. Na hii ndio unga yako ya kuingiza.
Asante sana, asante.
Si unaona ile maji sasa? Basi ndio unga.
We mpokomo bwana. Eka maji huko.
Sasa tukaanzia Nairobi kwa sababu kwanza tulikuwa tunataka watu waone, kwa sababu ni capital city. Unajua mambo yote yaanzia hapa.
Bila shaka, bila shaka.
Pia ni rahisi sana kuwaleta wahusika wengi. Kama wewe sasa tungeanzia Kericho huko ungekuwa ukiniita wapi?
Naam. Ingekuwa vigumu, ingekuwa vigumu.
Unaona? Sasa tukasema tunaanzia hapa tuelekea Eldoret na mashinani tunaenda na wewe na masokoni, na ndio mpangilio sasa tunasema tunataka kufanya na nyinyi.
Nick, weekendi ilikuwa ni kivutio kikubwa, maanake katika intro yangu ya makala ya Zilizala Viwanjani niliangalia zile kanda ambazo mwenzangu Davis Berry aliziandaa. Watu walijitokeza wengi sana katika jumba la KICC kufuatilia mchezo, kucheza mchezo huu.
Kabisa.
Siku ya kwanza, je, unahisi kwamba pengine mlifanikiwa?
Sana tulifanikiwa zaidi sana.
Mlikuwa mnatarajia pengine kufikia watu wangapi?
Kiwango cha watu tuliwapata. Pia tulipata washirika wengi sana ambao walisema sasa wanataka kutembea nasi kwa hii njia. Kama kule Meru wametuita zaidi, wametuambia tuje huko kwa sababu wanafunzi wanasema huu mchezo wanautaka kule. So nasikia mashinani sasa wameanza kuvutia. Tumeitwa kule Uasin Gishu Eldoret. So tunaenda huko Eldoret kwa hisani ya Deputy Speaker wetu Gladys Boss Shollei amesema kwanza Julai anataka tuende Eldoret na tunaenda na nyinyi. Bas
Kuna baadhi ya watu ambao walishinda.
kabisa.
Naambiwa nilikuwa pembeni pale, rafiki yangu Fondo Nzova akaniambia, Hassan, unajua kuna jamaa aliondoka na kita
350,000. 350,000. Jamaa alitoka Uasin Gishu, alilipia nauli aje ashiriki. Akaacha vijana wengi Nairobi live live.
Bro, ilikuwa live ama ilikuwa yani bro, wewe niko usiniseme usinichizie taarifa.
Nakwambia hata tutakupatia namba yake umpigie umuite hapa Zilizala. Mwenyewe alitoka Uasin Gishu. Anaitwa Kipngetich.
Pa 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 pa.
Alikuja tu wara akaingiza tu.
Moja tu.
Kwanza alikuwa atumia na mkono pia, si ndio? Na mkono.
Kwa hivyo nafasi ni ngapi? Mara tatu?
Mara tatu.
Within a period of 10 seconds.
10 seconds. 10 seconds each. Ni fast break.
Oh, 10 seconds.
Hii mambo hii si kama pool ingine. Ile pool ingine unaweza chezesha pengine tumefanya base yetu pool tournament. Tumefanya ile ya kawaida, lakini hiyo imetoka Europe.
Najua.
So tunacheza na rules za Europe. Sasa hizi ni rules zetu na ni only fast break.
Bro, hakuna mipango ya kuwa kama na ligi pengine ama mambo kama hayo?
Bas. Tunapanga league kwanza ya ma colleges na ma high school. Na pia tuenda makanisani na masjid. So tunataka kuleta huu mchezo huko kwa sababu watu wengi sana let's say Wakristo ama watu ambao Waislamu wanasema hawezi enda kwenye bar kucheza pool.
Islamu naam, naam. Naam,
Na hizi vingi ziko wapi? Kwenye bar.
Kwenye bar.
Sasa tunaanzia pia ligi ya wao mayouth. Alafu tunawaleta hapa Nairobi kwanza. Unaona wale waokovu wale watu waje hapa.
Jamaa mvaa manini zao magwanda yale.
Kabisa. Sasa hiyo ndio tunasema kwa sababu hiyo ndio tunasema 90% ya Wakenya hawana access ya hii maneno. Na ndio maana tunaifungua sasa kwa kila mtu. So tuko na ligi ya college, ya makanisa na institutions za religion, alafu basi na sasa mitaa.
Na mitaa mitaa ile. Nick, nikuulize swali la kizushi kidogo. Kama tuseme pool moja. Maanake kulingana vile nakusikia ni kama hizi pools ni nyingi sana. Gharama ya kuwa na mchezo kama huu pengine, how expensive is it kuwa na mchezo kama huu pengine?
Kuwa na mchezo huu tuna model usikuwe expensive kwetu, ndio kuwe sustainable.
Okay, okay.
Kwa sababu sasa kama huu, kama vile unaona washirika kama mwenye unga huyu ametupatia unga tupatiane bure. Mwenye soda anatupatia soda bure.
Umetupatia soda.
Hizi zote zitakuwa zawadi. Hii mipira yote 15 itakuja iwe zawadi
Wasemaje? Ngoja, ngoja, wasemaje kwamba Safaricom wakitaka wanaweza weka nembo yao hapa?
kabisa hapo.
Hapa ambapo hapana kitu.
Bas sasa hiyo ndio tunasema sasa.
Oh.
Simu wakitaka wakupatie hii. So mahali popote tuingiza hii namba inakuwa ni simu. Ni kama ile Omopika box ya zamani.
Oh. Ambapo Bruce ungeanza mapema, ungeanza hivyo sasa mimi nilikuwa korogeka korogeka tayari.
Bas sasa itakuwa money or the balls, si money or the box.
Lakini niko wewe. Uko sawa hii game wewe mwenyewe?
Si tujaribu. Unajua hii game naambiwa easy to win, hard to master.
Wewe niko uko sawa hii game?
Tujaribu.
Hata nishikie. Ingia tu kwa nini?
Hata nitatumia mkono.
Hizi Zilizala bwana.
Wacha nitumie mkono.
Bro, mimi niko kutumia mkono.
Sawa. Sawa.
Niliona nikitumia mkono na kismat sana.
Alafu uko sana.
Hujaona niko na kismat?
Alafu kwenye mkono usipite huu laini.
Oh, oh.
Kuna VAR wanaweka hapa. Wanaweka simu hapa ndio laini usipite lakini ikiwa unatumia Q-stick.
Bro, sasa huko niambia hivyo. Sasa ngoja. Sasa bro.
Unaona hii dot pale ni kama penalty. Lazima ipe wapi?
Haya, sasa kama ni mkono, umesema si ni hii, natumia mkono, si ndio?
So urudi nyuma mpaka hapa.
So ni hapa, si ndio? Na nikiamua kurusha mahali kama hapa.
Haya bana, lazima ikuwe kwenye meza.
Oh, nauliza bwana.
Sasa
Bro, si nauliza bwana.
Na hakuna jump shot, hawezi rusha hivi. Hawezi.
Oh, lazima iko chini hivi.
Ikuwe a rolling ball. Na tuko na hizi zote sheria zote utazipata kwenye page zetu za social media. Kuna Lipa Likes na Krek It.
Ah. Ah.
Facebook kule tufuate utuone.
Ah, Facebook ni
Instagram, TikTok, Krek It na Lipa Likes.
Ah, haya. Sasa kwa sababu bro wewe ndio mgeni wangu leo, na kuachia uanze kwanza.
Hiyo ni penalty. Haya.
Uchape, anajua ndakushinda. Ah, ni.
Alafu acha nikwambie kuna ingine. Watu wa pool, wana wachezaji wa pool, hii ndio wanawashinda zaidi kwa sababu black ball kila kwa game zote lazima iwe pale katikati.
Oh,
Lakini kwetu wewe una uhuru wa kuchagua mahali ball itakuwepo.
Ah. Isipokuwa hapa. Sasa niko nataka ball tuke wapi?
Nataka pale kwa ile kona.
Kona gani? Bro, siku za usoni mna mpango gani siku za usoni? Maanake ndio tumeanza sasa hii safari.
Sasa tunataka league.
Siku za usoni.
Sasa wewe ndio utakuwa master. Nimeona wewe ni champe wa mkono bwana.
Ah, bro, Goalkeeper huyo wa USIU bana.
Wewe ni champe. Sawa. Na ni sekunde 10 na kumbuka lazima niseme ile mambo nilisema kwamba gonga boli usigonge dem
Sekunde ni 10. Ya. Gonga boli, usigonge.
Usigonge bibi.
ikiwa huna dem, hauna bibi unasema gonga dem. Haya, gonga ukiachwa
Ukiachwa achika
Achika urudi
achika rudi
na urudi soko.
soko. Oh, kwa hivyo kabla unini?
kabisa. Kwa sababu tunataka hiyo mambo
Lazima useme ndio iweze kuingia
Yani kwa internalized, kwa akili kabisa.
kuinakili kabisa. Kabisa.
Ah, wewe Mark unasikia haya mambo bana.
Na usikreki,
kreki.
Crack it. Haya.
usikreki. Mawazo
Usikreki, yani usikreki. Crack it, sawa sawa,
kreki.
Aya, sekunde ni 10. Gonga boli, ukiachwa usikreki,
Usigonge bibi. Achika rudi soko. Kreki.
Crack it.
twende kazi. Ndio hiyo. Ndio.
Hata unga bwana.
Kumbuka
Nick, hata
Hata unga.
akona 3.
surely. Hata unga bro.
Sasa na wewe kweli wewe umenishinda zaidi.
Aya, tukuweke wapi?
Niweke pale.
Hapa mwisho.
Hapo mwisho.
Sekunde ni 10. Gonga boli, ukiachwa
Usigonge bibi. Achika na urudi soko.
usikreki, twende kazi.
Crack it. Ay, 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 ay.
Eish.
Ndio hiyo.
Hata unga kale kamenusia tu kidogo. Kamenusia tu.
Bro, ile black iko mbali sana.
Aya. Iko mlangoni. Iko kwenye dirisha.
Iko kwenye dirisha. Mark, nichukue taarifa mbili tatu alafu atufungie kuhusiana siku za usoni, yani line ya mwisho maana tukumaliza, au sio?
Kabisa.
Kwa hivyo tuchukue taarifa mbili tatu. Mrembo, simama kule kidogo tu. Haya. Naam, ni makala haya matamu sana. Makala ya Zilizala Viwanjani. Ukiwachwa achika. Au sio? Na unarudi soko tena, au sio? Lakini usicheze cheze crack it up, au sio? Ndio utamu wa makala haya ya Zilizala. Tunafanya mambo mbasharani live, sio ati mambo recorded. We don't do that here man. We don't do that here. Tuende katika ligani maka nyumbani, chagulie tu mimi nitaenda nalo. Tuende na Arsenal. Arsenal hapo jana.